Habari za sahihi, habari za wakati huu, ndugu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu ya OBTV. Na saa hii ni wakati wa kukuletea habari motomoto kutoka nchini Ukraine. Ni habari ambazo zimeshika masikio ya watu, zimebamba ulimwenguni kote, ambapo wananchi wengi wanaendelea kufuatilia habari hizi, vita hii ya Ukraine pamoja na Urusi. Lakini katika siku 14 za vita ambazo zinaendelea sasa, vita imekuwa ikipamba moto. Tunaona zidi ambavyo Urusi ikizidi kuishambulia Ukraine, lakini pia tunakuja kuona Joe Biden ambapo amezuia huduma mbalimbali zisipatikane kutoka Urusi, ambapo tunakuja kuona amezuia kuweza kuagiza gesi, amezuia kuweza kuagiza makaa ya mawe, amezuia kuagiza mafuta, ambapo sasa imeleta hali ya taharuki na hali ya hatari kutoka nchini Ukraine. Lakini pia tunakuja kuona kwamba rais wa Ukraine naye ameendelea kujigamba, ameendelea kuwa mbabe, akiendelea kuthibitisha kwamba yuko tayari kuingia vitani na ambapo sasa amekuwa tayari kupigana kwa namna yoyote ile. Tunakuja kuona kuna mdau wetu mmoja ambaye anaitwa Winston ambaye ameweza kumnukuu rais wa Ukraine ambapo amesema kwamba anaweza kupigana kwa namna yoyote ile. Anaweza kupigana akiwa msituni, atapigana akiwa mashambani, atapigana pia akiwa mjini, ili kuhakikisha kwamba amani ya nchi yake inaweza kuwa sawa. Hiyo pia ni hatari zaidi ambayo inazidi kuikumba nchi ya Ukraine. Pia ni hatari zaidi ambayo inakumba nchi ya Ukraine pamoja na wananchi wake. Lakini pia nchi ya Ukraine inazidi kulinda mipaka yake, inazidi kulinda wananchi wake ili kuhakikisha kwamba amani inaendelea. Lakini pia tunakuja kuona Ukraine pia inaendelea kuwalinda wananchi wa nchi zingine ambapo wanaishi katika hiyo nchi. Lakini pia bado mapambano yamepamba moto zaidi. Asante kwa kufuatilia channel yetu OBTV. Endelea kubonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo, basi utaweza kupata updates zote zinazoendelea mahali hapa kila saa na kila muda.